Hivyo tumefunga macho.
The way you've closed our eyes,
Popote pale ulipo,
wherever you are,
haijalishi uko wapi
it doesn't matter where you are in the world, and you've believed in that word,
katika dunia, na umeamini neno hilo, pale hujaona uzima, na pale hujaona mema, na pale hujaona kufanikiwa,
where you've not seen wellness, where you've not seen goodness, where you've not seen prosperity,
na ulikuwa mtu wa shaka, waona kuangamia, huoni kupata madaraka, huoni kufaulu.
and you always had doubt. You thought you're perishing. You don't see yourself getting ranks. You don't see prosperity.
Mungu alikuitia mema, alikutia kuzaa na kujaza nchi.
God called you for good. He called you to be fruitful and fill the earth.
Yule mama amepata agano la Mungu, limetimia kwake kwa imani yake.
That mother has got the covenant of God. It had been fulfilled by her faith.
Hata wewe waweza kupata, hata leo, hata kesho.
You can also get today.
Weka mikono yako pamoja, ile haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, mimi sijui ni ipi.
So put your hands together with your heart desire. Your heart's desire, I don't know whatever it is.
Uwe na hakika Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, aliyeokoa Shadraka, Meshaki na Abednego,
Have the surety that the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, who saved Shadrach, Meshach, and Abednego,
akawa mtu wa nne pale ndani ya tanuru, hata wewe kwako atakuwa mtu wa nne.
and he was the fourth person in the furnace. He'll also be a fourth person in your life.
Ile haja ya moyo wako, kupona unakotaka, hata kama unahukumika na dhambi gani,
Your heart desire, the healing that you want, even though you're being condemned with a certain sin,
mwamini Bwana Yesu.
believe in the Lord Jesus.
Mradi kule moyoni umekukubali
Provided you've accepted in your heart and say the truth,
kusema ile kweli, Bwana atakuponya.
the Lord will heal you.
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because Jesus came to have life and have it abundantly.
Kazi unayotaka, madaraka utakayo, ni mtaji utakao,
The work that you want, the job, the ranks that you want, it's the capital you need.
ondoa shaka.
Take away doubt.
Kufanikiwa ni hapa duniani, si mbinguni.
Prosperity is here on earth and not in heaven.
Mbinguni hakuna kufanya biashara.
In heaven, there is no business.
Tumewekwa hapa tufanye biashara, tufanikiwe ili tumtumikie Mungu.
We've been told to be here to do business and serve God on earth.
Si tufanikiwe tuende kwa mpango ya kando.
Not prosperity and go to infidelity.
Tufanikiwe tutoe sadaka na zaka, tujenge makanisa
Our prosperity will give tithes and alms and construct the churches
na kufadhili wanyonge.
and sponsor the weak.
Na ukiwa na nia hiyo, Bwana atakupa.
And if you have that mind, the Lord will give you.
Baba Mungu wao mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Ni wewe wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Angalia dada yule, ndugu yule aliye hapa, aliye mbali kule. Uwezo wako hauna mbali, hauna karibu. Mkono wako si mfupi Bwana. Kaunyoshe juu ya kila mmoja aliye hapa, aliye Dubai, aliye Saudia, aliye Katari, popote pale duniani, na amesikia neno hili na amekubali ile haja ya moyo aliyo nayo, na Bwana umemponya shaka na hofu, umemuumbia moyoni uthabiti wa imani, moyo ulio na hakika kwa ombalo, kamtimizie haja za moyo wake, kamtimizie haja za moyo wake, kamtimizie ndugu yule aliye hapa, aliye nje, popote pale anaposikiliza na amefuatilizia na ameamini ile dhiki aliyo nayo, ile haja aliyo nayo, ule wokovu anaoutaka, kule kufanikiwa anakokutaka, zile pingamizi zilizo katika maisha yake, na amekubali dhambi yake, Bwana samehe, ukamtimizia haja za moyo wake sawa sawa na imani yake kwako wewe Bwana Yesu. Ile haja ya moyo aliye nayo anaijua yeye mwenyewe, kama vile amekutamkia kule moyoni kwake. Mimi siijui, Bwana unaijua, maana ameikiri moyoni. Kamtimizia haja za moyo wake ili akutukuze wewe Mungu wa kama walivyotukuza wewe Shadraka, Meshaki na Abednego, Yusufu akutukuza wewe kwa imani yako. Ndugu dada uliye hapa, uliye nje, kote duniani, hata kama ulikuwa kwa dhambi na umekubali kugeuka kwa imani, kama mwana aliyesema sitaki na baadaye akageuka akaenda kufanya na baba yake, hata kama ulikuwa na uasi gani na umerudi kuamini la Mungu, kwa imani yako, kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Wewe uliye hapa, uliye nje duniani kote, Ambaye moyoni umeumbika uthabiti wa imani kwa Mungu wetu. Umekubali kugeuka kutoka dhambini utende mapenzi ya Mungu. Dhiki ile na kujeruhiwa kule na kuchubuka kule ambako umekubali ni kwa sababu ya maovu yako, na umekubali kunena kweli, na umekubali kugeuka popote pale ulipo. Kwa imani yako pona ilivyo haja za moyo wako. Yesu ni yule jana, leo na hata milele, na mkono wake si mfupi, anaunyosha kule Saudia uliko. Safisha moyo wako, samehe moyo wako na samehe aliyekuudhi, maana Yesu hafanyi kazi ndani ya mtu ambaye moyo wake haujasamehe, haujaachilia. Achilia moyo wako na achilia dunia, jirani yako, ni muumeo achilia, ni aliyekudhulumu achilia. Safisha moyo wako, usiwe na neno na mtu. Ni tajiri anakuonea kwa mshahara, safisha moyo wako. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Tumbo lile ambalo hajaumbika mwana, kwa imani yako, kwa imani yako safisha moyo wako kuhukumu ndugu dada. Kwa imani yako kazi ile utakayo, madaraka yale utakayo, biashara ile utakayo, kuinuka kule utakako, kwa ajili ya umtumikie Mungu, ufae familia yako, utunze familia yako na utumikie Mungu. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Kwa imani yako, kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Baba, ninakushukuru kutimiza. Bwana Yesu, asante kutimiza, kuwapa haja za mioyo yao. Mungu Baba atukuzwe ndani ya jina lako Bwana Yesu. Nashukuru kutenda, kutimiza. Naomba haya nikiamini umetimiza Mungu wetu. Tumwambie Bwana asante. Baba, tunakushukuru. Kila mmoja popote ulipo mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Asante kunipa haja ya moyo. Asante kunisamehe na kuniponya na kunipa amani. Mwambie Bwana Yesu asante. Usiangalie hali yako wala usingoje imeondoka. Amini nimepona. Usisikize mwili wako, usikilize kifua chako, uwe na hakika. Maana alisema tukiomba lolote kwa jina lake, kwa jina lake maana yake kwa imani. Na amini kipawa hicho Bwana amekuumbia cha imani. Sante Bwana Yesu, nakushukuru. Nakushukuru Baba, nakushukuru Mungu wetu kutenda. Sante Mungu wetu, nakushukuru kutenda. Amen.
Amen.
Hata mimi nimepata.
I've also received.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alisema hapa, mkiomba lolote kwa jina lako, maana yake kwa imani.
Because he said in the whatever you pray in my name, meaning by faith,
Jina la Yesu latajwa kila mahali, hata leo latajwa, lakini ile hakika, ile imani moyoni,
the name of Jesus, wherever it's mentioned, but the assurity, the faith in your heart,
na tumeomba hivyo kwanza.
and you've prayed.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi vitakuwa vyako
That is it. They shall be yours.
kesho, kesho kutwa vimekuwa vyako, vimekuwa vyako.
Tomorrow and the day after, they shall be yours. They shall be yours.
Haleluya. Amen.